Weledi ndani ya jeshi la polisi, tunakaa muda mrefu. Wanasiasa ni sehemu ya jamii, kwa hiyo wala hawanipi shida. Sasa watanipaje shida wakati wao ni Watanzania na wako wanafanya maisha, wanafanya mambo yao kwa mujibu wa sheria zilizopo, sio? Anafanya siasa kwa sababu sheria imetamka habari ya siasa. Akikiuka taratibu za sheria, tunachukulia sheria. Kwa hiyo hakuna mwanasiasa ambaye yuko juu ya sheria. Kwa hiyo hawezi akanipa shida kwa sababu mimi nasimamia sheria. Kwa hiyo mwanasiasa akivunja sheria anashughulikiwa kama mtu mwingine. Askari akivunja sheria anashughulikiwa kama mtu mwingine. Hakuna mtu anayekuwa juu ya sheria. Ukishajua kwamba sheria kama ni sheria ya kanuni ya adhabu, katoa lugha ya matusi, ni mwanasiasa, atakamatwa tu, au sio? Kwa hiyo kusema ananipa shida, atanipaje shida? Kwa sababu sheria zipo. Sasa akikiuka sheria, akisapoti sheria, sihangaiki naye. Lakini sasa nikisema atanipa shida, manake hata wasema viongozi wa dini nao watanipa shida, au sio? Kwa hiyo nitakuwa siwezi kusimamia kazi yangu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kazi yangu ni rahisi sana kwa sababu nasimamia sheria. Na mtu anapovunja sheria, unajua kabisa amevunja sheria, kuna ushahidi, nampeleka mahakamani. Kwa hiyo sio shida.
Hivi karibuni jeshi la polisi limefanya msako kwa kuweza kupambana.